Ndugu wahitimu, mmemaliza masomo yenu leo. Ili muweze kufanikiwa sana, lazima mpende kazi mnayokwenda kuifanya. Tofauti ya waliofanikiwa ni ya wale wanaoipenda kazi na wale wasioipenda kazi. Kama umeamua kuwa mhasibu, lazima upende uhasibu, ufanye juhudi kuujua, then utafanikiwa sana. Licha ya elimu mliyoipata, ili kufanikiwa zaidi na kuendana na mabadiliko ya mara kwa mara yanayoendelea ulimwenguni, na waasa sana kujenga tabia ya kusoma vitabu mbalimbali mara kwa mara, hususan vinavyohusiana na taaluma zenu, ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na kuongeza ujuzi kwenye taaluma zenu. Ndugu wahitimu, moja ya jambo ambalo ni tatizo kubwa sana la kizazi cha sasa ni kutosoma vitabu. Tunatumia muda mwingi sana kwenye mitandao, tunatumia muda mwingi sana kwenye social media, lakini ningetamani angalau kila mhitimu kwa siku upate angalau sali moja la kusoma kitabu. Ninayo hakika wale ambao mtaamua msisome vitabu, baada ya miaka 5 hamtakuwa na degree hiyo kichwani. Narudia tena, wale ambao mnadhani kusoma vitabu ni mambo ya wazee hawa, ni mambo ya walimu, mkaacha kusoma vitabu, baada ya miaka 5 muwe na hakika mtakuwa degree hiyo haiko tena kichwani. Dunia inabadilika sana. Leo tunakwenda, wanaita wazungu, kwenye fourth industrial revolution, mabadiliko ya nne ya viwanda, ambayo ni teknolojia ndiyo inayochukua nafasi kwenye kila jambo. Kwa wale tu ambao watakuwa wanasoma sana na kujiandaa na kujua yanayoendelea duniani, ndio watabaki relevant katika degree zao walizozisoma. Najua leo ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha. Nimeona mkija hapa mlikuwa mnacheza kwa furaha sana, lakini niwakumbushe, baada ya leo muondoke mkijua safari yenu ndio kwanza ya elimu imeanza. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba mafanikio ni gharama. Mafanikio siku zote yanahitaji kulindwa, kuboreshwa na kuendelezwa. Hivyo basi, tulinde na kuendeleza mafanikio yanayopatikana bila kusahau kuboresha pale penye mapungufu.